Shukran mtazamaji, na ikiwa ndio unaungana nasi kwa sasa, karibu kwenye kipindi Kudzacha. Kama kawaida, tuko hapa kujadili masuala tofauti yanayoathiri jamii, na kama ilivyo kawaida kila Ijumaa niko na kikundi kizima hapa tayari tuweze kujadili mjadala leo kwenye mduara wa Maliwaza. Lakini kwanza wacha tuwajulie hali. Tuanze na Babu wa Kasiaka.
Nashukuru mimi mzima. Nafurahi kuwa katika kipindi cha Kudzacha. Nafurahi sana kwa sababu leo mama leo kanifurahisha, hajanifurahisha siku nyingine kama leo. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amzidishie.
Amin.
Maliwaza.
Mimi si jambo, nafurahi sana kulala na kuamka salama. Tupambane na mashabiki huko na hawa youth.
Mambo. Bila shaka na mambo.
Aise, nashukuru Mwenyezi Mungu. Habari za kwako?
Amini mzima.
Aha, mimi pia nipo mtilia dhambi. Aise, nashukuru sana.
Bila shaka mtazamaji, karibu kwenye Kudzacha. Naitwa Nancy Onyancha na hii leo mtazamaji tunazungumzia kuhusu malezi ya watoto katika jamii. Na mtazamaji, wiki iliyopita tuliweza kuzungumzia kuhusu mauaji ambayo yanatokea ambayo tunaona mtandaoni na pia kwenye vyombo vya habari. Na mtazamaji, tuliweza kuzungumzia sana swala la malezi, na ndio maana hii leo tena tunarejelea swala la malezi kwenye mduara Maliwaza, ambapo tunazungumza, tunauliza, je, malezi yanaweza kuathiri vipi maisha ya mtoto? Tabia ambazo tunaziona hata kwenye mitandao, tabia ambazo tunazisikia zinafanyika mashuleni, jambo la kawaida katika jamii huwa wanalaumu malezi. Na tuanze na Bi Maliwaza. Waweza kusema malezi ndio yanachangia tabia ambazo tunaziona kwenye mitandao ambayo mara nyingi huwa hazipendezi.
Sio malezi, ni tamaa za dunia. Unajua, kama wewe ulimlea mtoto wako na uwezo wako ni kahawa, na mwingine amelelewa anajua kila leo kwetu kuna maziwa ya ngamia, au ni watu wawili tofauti. Kwa hivyo au wenye kulelewa kwa madili ya wazazi, uwezo wao ule wanaopata, wanatakikana wakue kuelekea vile walivyokuta walivyozaliwa na wazazi wao. Kama hakuna, hakuna, vumilia, lelewa vizuri, soma vizuri, tafuta yako. Hakuna mtu ana riziki ndani ya hii dunia. Uwe mnyonge usiwe mnyonge, kuna riziki yako. Lakini mara nyingi kizazi tunachokikuza, wakikua tu wakikumbatiana na wenzao wenye kuishi maisha bora zaidi, waugeuka wakataka watembee mwenendo kama wa wale, na hapo ndio shida hutokea, kwa sababu ukisema ni malezi haiingiani kabisa, kwa sababu hatuwezi sema sote tunatoshana.
Lakini si kabla mtoto hajakwenda hata shuleni, kwanza huwa yuaishi na mzazi.
Naam,
Kwa hivyo tabia zake mingi anazitoa kwao nyumbani, na hayo si malezi.
kwao nyumbani tabia bora anazitoa kwao nyumbani.
Lakini kuna wazazi ambao wana tabia ambazo si nzuri.
Kama vipi?
Kama labda mzazi mwenyewe ana tamaa, kuna watu ambao wana tamaa. Kuna uwezekano kwa mtoto wake pia atakuwa tu ana tamaa, kwa sababu ashaona kuwa mzazi wake ana tabia za kutaka vitu, labda kutamani vitu, na yeye pia akienda pale shuleni utapata pia ana tabia ile ile tu.
Acha nikwambie Nancy, hakuna kitu duniani mtu hupenda kama mtoto wake, hasa mama. Na hakuna mama ule anapenda ama wazazi. Sana sana wanaume, unajua katika ulezi waweke kando, wao ni matumizi, ulezi wao ni matumizi, lakini ulezi wa mtoto mwenyewe ni mama, na si rahisi mama kumpotosha mtoto wake, hawe nacho hawe hana, atafanya chini juu, atahakikisha chochote kile amepata atimizie familia yake. Sasa hapa kukua, wakikumbana na wale hawajui tabu ni nini ama hawajui shida ni nini, hapo ndio mambo huharibika.
Labda nimuulize Babu wa Kasiaka. Bi Maliwaza amesema kuwa malezi haswa ni mama, na kulingana na Maliwaza, mzazi wa kiume labda hahusiki sana katika malezi. Unakubaliana na?
Anavyosema mama Maliwaza, utapata kwamba kwa kweli asilimia kubwa ya ulezi mama huchangia, kwa sababu muda mwingi utapata mama ana mtoto. Kwa muda mwingi utapata mama yuko na mtoto pale nyumbani. Baba huja, baba huenda kuchuma alete.
Mara nyingi baba shughuli zake zinakuwa za nje, na mara nyingi pia utapata kwamba baba yuko pale katika kutia nidhamu wakati ambapo inahitajika. Baba huja, akija nyumbani utaka kujua mama, watoto walishinda namna gani, umeshindaje na watoto? Sasa mama ndiye atampatia taarifa, watoto tumekuwa hivi na hivi. Na utapata siku zote mama umwambia mtoto mtundu kwamba hivi umefanya, mimi nitamweleza babako hivi umefanya hivi. Mama anaamini kwamba baba huja kutilia nguvu haya malezi. Mama, baba huja mahala palipo na upungufu, baba huja kama kidogo kunyosha. Lakini hivyo nakubaliana naye kwa hilo swala, nakubaliana naye sana kwamba
Lakini unajua kuna familia ambazo labda baba hayupo.
sawa.
So zile zitasaidika vipi wale watoto? Itabidi wasiwe na malezi bora kwa sababu baba hayupo.
Sasa kidogo wacha tuangalie katika kusema kwamba kulea, kwa sababu huku kulea lazima tuangalie ile neno kulea, malezi. Tunaposema kulea mtoto tunamaanisha nini? Kidogo nanzi nikurudishe pale nyuma, manake kuna watu wanaohusika katika kulea mtoto. Atalelewa na mzazi ama wazazi, pia jamii. Usisahau kwamba jamii ipo kuchangia katika kulea mtoto. Tunasema malezi ya mtoto, maanake mada inasema malezi yanaweza kuathiri tabia ya mtoto. Kuna shule pia inalea. Waona. Sasa kuna watu ambao wanachangia katika kulea mtoto. Kulea mtoto ni kwamba kama kumpatia mwongozo na kuona kwamba anaenda na maadili yaliyopo, tabia ziliyopo zinazokubalika na jamii, zinazokubalika na watu, kwamba mtoto huyu anapokuwa mtu mzima asije kuwa kikwazo kwa wenzake ama kwa jamii yake. Kwa hivyo hawa watu wanaangalia kwamba tunamwelekeza namna gani. Malezi sio dhuluma. Malezi ni kumtia nidhamu, kumwelekeza. Unaona? Sasa wazazi hao wote wanachangia, kila mzazi ana sehemu yake anachangia. Mama utapata kipindi kikubwa mama yuko na mtoto. Baba huja kutia nidhamu. Na kama baba hayuko basi inakuwa hivi, mama hujukumika katika kuchukua majukumu yale mawili. Huwa ni kama baba na pia mama. Lakini pia mara nyingi ukienda kama misikitini, kanisani, utapata kwamba mahala ambapo kuna single mother anaposhindwa kwa mfano kutia nidhamu watoto, huwa ana wasaidizi kama wahubiri, kama mashehe, maimamu, wale wanakuja pia katika kutia ile nini nidhamu. Sasa mama akiwa ni single lady atacheza sehemu hizi mbili, na hapo wengine wakiwa ni wadhaifu sana watashindwa kulea mtoto. Kwa sababu gani? Kuna sehemu ambayo baba angefanya lakini hayupo. Waona? Sasa mama pale anakuwa akiwa mdhaifu, akikata tamaa ya kwamba nitajisatiti japo kuwa baba hayupo, basi watoto huharibika.
Abdalla, mambo labda waweza kutambia maoni yako ni yapi?
Mimi bila shaka wenzangu wamegonga ndipo, wamegonga vizuri sana, na ile kitu naweza nikasema kwamba mama hushikwa na kitu tunaita penzi kichaa. Penzi kichaa ni mapenzi ambayo unatolea mtu, unakuwa kama wewe ni taira, ambapo unafanya vitu vya ajabu ajabu. Kwa mfano unakuja kupata kwamba mama akifanikiwa kupata mimba hajazaa bado, ako na huyo hicho kiumbe ndani ya tumboni mwake, anaanza kumwongelesha baba, mama, tulia. Unaona, hilo ni penzi kichaa, kwa sababu anamuongelesha mtu ambaye ni kiumbe tu ambacho yupo, amuoni, amjui, lakini anamuongelesha. Haya, ule akifanikiwa, ule mtoto ametoka nje amekuja, mtoto bado ni mchanga sana, hata hajafungua macho, anaanza anamuongelesha tena, baba utakula nini? Mama amekuja, huyo baba anakuja. Unaona, ni penzi kichaa. Sasa katika penzi kichaa hapo, wakati mtoto anaanza kusimama dede, mtoto anatembea na nini, hapo sasa ndio malezi yake yanafaa ingilie hapo, ambapo mtoto kama anaenda kinyume na yale masharti yanatakikana, anafaa sasa amkazie macho, asije akamdedeza mtoto kwamba baba nini, I'll beat you kama wa siku hizi. Sasa unaona vitu kama hivi ndio inaharibu mtoto. Wewe kama mama simama na yeye, ile penzi kichaa sasa punguza kidogo, unaona. Kwa hivyo unamtengenezea maisha ya hapo baadaye. Maana japo mimi sio pastor, lakini katika Biblia inasema vizuri ya kwamba usimnyime mtoto kiboko. Sijui imeandikiwa wapi, labda nitamuuliza babu anajua. Mimi si pastor mimi, lakini nilisikia nikifunzwa usimnyime mtoto kiboko, mpige. Kwa hiyo sasa wakati ambapo unamuelekeza katika njia inayofaa, huyu mtoto atajua kwamba nikienda hivi ni kinyume, mama atanichuna. Unaona, inafika mahali sasa alivyosema babu ni ukweli, akiwepo baba pia yeye ana jukumu yake. Sasa yeye yake ni kuingilia tu pale, kukaza macho, mtoto atamsikiza. Asije baba kunyamaza, usipomuonyesha huyu mtoto njia ya kanisa, njia ambayo inayotakikana, basi pale hata mkimpeleka kwa kanisa Kazi bure. Pale mkimpeleka shule, kazi bure. Maanake atakuwa ni kichwa ngumu kwa walimu, atakuwa kidonda kwa walimu, kumfunza itakuwa kidogo ni ngumu. Lakini mkianza hapa nyumbani, mtoto unamwelekeza vizuri, akienda pale hata walimu watasema kwamba huyu mtoto ametoka katika familia ambayo iko na adabu, huyu mtoto anaongeleshwa vizuri, ukimwongelesha anasikiza, anakuwa na uwepesi wa kusikiza na kutii. Unaona? Sasa inatakikana hao wawili wote wawe watu ambao wa kuweka mtoto katika njia inayofaa. Na jamii pia, ikiwa hapo unapatia jamii pia nafasi ya kwamba jamani, mtoto ni wa mama akiwa tumboni, akitoka nje mtoto ni wa kila mtu, asiye.
Asikuje kusumbua jamii. Na kuna swala ambalo mambo ameweza kulizungumzia kuhusu kiboko. Kumbuka pia mambo yamebadilika na kuna kitu ambacho siku hizi wanaita uzazi wa upole, yani gentle parenting. Sijui Maliwaza, naona hata ushacheka. Watoto wanapaswa kuongeleshwa polepole, akifanya kitu unamwambia acha, ndo wanasema kuna vile kisaikolojia inasaidia. Sijui, mimi si mzazi, lakini naweza maoni yako ni haswa kizazi chetu cha sasa tunapenda hicho kitu cha gentle parenting.
Nancy,
Watu watwange viboko,
wacha nikwambie kwa nini juzi juzi walisema kiboko kirudishwe.
lakini watoto wa siku hizi watakubali kiboko?
Ngoja nikwambie Nancy, watoto wa zamani tuwachukulie kina Maliwaza hapa na watoto wa kileo ni tofauti vile sisi tulilelewa na wa zamani. Hao unamwambia wewe, mtu umembeba miezi 9 tumboni, umemzaa, umemlea, umembeba, umempeleka shuleni, pale ulimkumbatia ukamwita majina yote ya ulimwengu. Tena ashakuwa sasa, unajua ana meno kwenye mdomo yamejaa tayari, urudi uanze kumbebi, sijui you know you are my heart. Ndio tunapoteza watoto hapo.
Lakini si ni kuzungumza, wakati ambapo amefanya makosa, mnaketi chini, unamwambia hili haungelifanya hivi, pole pole, bila viboko.
Si wa sasa. Kwanza wewe ukiwa mpole atakupiga. Wazazi wengi wanapigwa kweli na watoto, mpaka unajiuliza, mimi huu ni mtoto wangu kweli ama nilibadilishiwa hospitali? Lakini ni mtoto wako ule ulimzaa na ulimlea. Zamani sisi ulikuwa ukitumwa dukani, nyanya atatema mate chini akwambia puh, kulikuwa kuna mambo hii ya floor, sijui sementi nini, mchanga. Nenda dukani, ukipata mate yamemezwa na huu mchanga, tafuta kwa kwenda. Kwa hivyo unavotoka pale, unajua shughuli ni dukani na kurudi ndani ya nyumba. Unaona, watoto wale wa zamani wangezungumziwa, lakini si wa sasa.
Tulikuwa tunaogopa kiboko. Sidhani kama ilikuwa watu wanafanya kwa sababu walikuwa wanataka kuwa na heshima.
Punishment na kutandikwa tena, ulikuwa utandikwi na mama peke yake ama hata na baba, ulikuwa utandikwa na kijiji. Wacha hawa sasa wanasema kijiji, nakwambia kwanza, mtoto wako akikosa huko, waletewa, ametengenezwa, anashikwa mkono, analetwa, ataomba msamaha na atarudie hilo kosa, maanake anaona mi nimekuwa sumu mpaka kwa kijiji, hakuna mtu yoyote anayenitetea, hakuna mtu yoyote ananipenda. Kulikuwa hakuna huu mambo mengi haya yametokea, lakini kizazi cha sasa ndio kama pale vile umekuja, wanataka wabembelezwe, lakini tunawapoteza.
Mnafanya mazungumzo tu.
Sasa katika huo mazungumzo mwenyewe unaona katika yale umemwachia huo uhuru, ametumbukia kwa uhuru mwingine zaidi. Yeye badala ya kukusikiza wewe, anachukua simu anakwambia, mama, hebu kaa chini, si unaona huu mtoto, mimi nikivaa hivi unanikataza, hebu angalia wa vile wamevaa. Sasa mtu wa kutoa mawaidha ni mtoto kwa mama, si mtoto atolewe mawaidha. Mbona wao wanavaa hivyo, makosa iko wapi? Na unaona tunavyowapatia hiyo nafasi ya kufikia hapo na kuzungumzishwa hiyo, tukae chini tuzungumze, ndio inakubalika, lakini unaangalia unazungumzia nani na unaambia kizazi kipi?
Na wacha nimuulize Bwana Wakasiaka, tutatoa wapi kijiji? Kwa sababu wakati ambao tunaishi hakuna kijiji. Kwa mfano hapa, kama unaishi hapa jijini Nairobi, wewe unaishi pale kwenye apartment yako na watoto wako.
Unajua
Hata hamjuani na jirani.
Ni kweli.
Kanisani wewe unakwenda kanisa ni kubwa, watu ni wengi, hakuna ile attention ati mtumishi wa Mungu ataweza kupatia wewe attention ama mtoto wako. So sisi tutatoa wapi kijiji, Bwana Kasika?
Wajua kuna jambo ambalo kidogo tutaliangalia hapa, amelizungumzia mama. Waona, tutizame pale nyuma kidogo, utapata kwamba wale watoto kabla hatuja jamii zetu hazijatenganishwa, kwa mfano usasa. Tuje baada ya Kenya kupata uhuru, wajua watu walikuwa nakaa katika maeneo yao haswa asilia, kwamba watu hawalikuwa hawajatangamana jinsi wanavyotangamana sasa. Kwa hivyo ina maana kwamba kama watu wa kutoka eneo la magharibi walikuwa ni wa kabila lile. Sasa utapata ukoo mmoja una sehemu moja, na ule ukoo mmoja una desturi zake, una mila zake, una miko yake, una sheria zake. Na utapata kwamba sheria, tamaduni, mila na miko yote hiyo inajulikana na ule ukoo. Sasa kama ni nidhamu, inajulikana kwamba sisi kama watu wa ukoo fulani, jamii fulani, kuna kitu fulani hatuwezi tukafanya. Kwa hivyo wanaelewa ni sheria. Kwa hivyo jamii yote inaelewa, manake lile linaeleweka na ile jamii. Sasa wewe kama mtoto ukienda kinyume, unajua si baba yangu tu atakayenipa ni adhabu, bali nitapewa adhabu na ukoo mzima, jamii nzima, kwa sababu hii ni sheria. Na utapata kwamba kila mtoto wa ile jamii anaelewa ile sheria. Sasa utapata kwamba nidhamu kidogo ilikuwa inadhibitiwa kwa sababu mwaelewa kwa ujumla.
Ukweli.
Lakini wakati ambapo watu wameanza kuhamia mijini, miji imekuja, watu wameanza kuhamia mijini kama ulivyosema, Abdalla peke yake na wanawe, Maliwaza na wanawe, Babu na wanawe. Sasa inakuwa kwamba kidogo nakuwa na ile uhuru ule kwamba mimi sasa kwa sababu sina jamii yangu hapa, nitawalea wanangu ninavyotaka mimi. Waona? Sasa mimi nitabuni njia zangu. Sasa kwa sababu tunatangamana kabila nyingi, sasa inakuwa kwamba jamii nyingi, kwamba nitaomba tabia fulani kwa ule ataniathiri fulani. Sasa nitaanza kubuni njia na malezi yangu yatakuwa yale ya kupendeza watu mseto, watu wa jamii nyingi. Kama Nairobi, utataka kulea mtoto wako aonekane ni Mnairobi, asionekane ni mtoto Mkisii
Ya.
Kamba.
ama Mdigo ama Mkamba ama Mbaluya. Unataka awe mtoto wa Nairobi. Kwa hivyo unaona umebomoa ile tamaduni, ile miko, ile mila, ile nidhamu yenu imeondoka. Kwa hivyo sasa ile nidhamu yenu inaonekana kwamba potelea pote, mambo ya zamani. Sasa twaja nini kisasa, kama ulivyosema kuzungumza na mtoto. Kwa hivyo inakuwa kwamba mtoto akiwa Nairobi, bwana, mtu wa Nairobi lazima awe na freedom. Watu wamechanuka.
Ya.
Waona bwana. Sasa kama watu wamechanuka, wawe wamechanuka hivyo hivyo. Kwa hivyo katika kule kuzungumza na mtoto unalegeza kamba. Sasa unalegeza kamba. Nakumbuka mama mmoja hapa hapa Nairobi, katika shirika moja tulikuwa tunafanya naye kazi, alikuwa anasema tuachie wanetu wafanye vile sisi tulivyofanya. Nikamuuliza, nyinyi mlifanya namna gani? Sisi tulikuwa na uhuru wa kujishebedua, tukitaka kwenda mahala popote twenda, twafanya lolote. Kwa nini tuwazuilie wanetu wasifanye kama tulivyofanya? Hayo ni malezi. Kwa hivyo wewe unataka mwanao afanye kama ulivyofanya, hutaki mwanao awe yeye, awe tofauti na wewe.
Kama ulivyofanya.
Waona kule kusema mwanangu awe kama na vile ambavyo mimi nilivyokuwa, kuna hatari. Mfano, mimi wakati mwingi hujiangalia, mimi nina watoto na mke. Huwa naangalia nitaka kuwapa watoto wangu nidhamu, nitawapa watoto wangu nidhamu kama ya babangu alionipa, ama nitakuwa na nyingine. Sasa nikiwapa watoto nidhamu kama alionipa babangu, itakuwa sasa hii familia yangu si yangu, ni ya babangu.
Ukweli.
Nachukua zile tabia sasa. Sasa unaona niko katika njia panda pale. Mtoto utapata kuna tabia ambazo mtoto huchukua chukua kutoka kwa wazazi wake.
Ukweli.
Unaona, anachukua. Sasa kama ulivyosema, ikiwa mzazi amezembea ama mzazi anasema sasa ni usasa, tumekuwa tuna wazazi dijitali kama ulivyosema, na wazazi dijitali ni hatari sana kuliko wazazi wale wa kitamaduni. Sababu dijitali wanaruhusu mtoto hata kama akiwa na simu akuwa kwenye mtandao hana shughuli, sema wacheni watoto wa siku hizi mtandaoni wafanye wanavyofanya, lakini hataki kujua pale mtandaoni ule mtoto anafanya nini pale.
Wakae mtandao.
Waona anafanya namna nini? Sababu mtoto atakutizama. Watoto wengi ni werevu sana, hutizama hapa mama ananionaje? Akiona unalegea legea, sema mama kidogo ashapuuzilia mbali, wacha nifanye na vyako. Sasa watakuenjoy mama namna gani, na watakutia mambo mama kisasa hivi ili wewe usiwafuatilie fuatilie huko kuona wanafanya nini wale watoto. Kwa hivyo utapata kwamba malezi ya hapo awali ilikuwa ni jamii, sasa tumekuja mijini, tunakuja na malezi tunasema ya kisasa, na ya kisasa wazazi tumekataa kuhusika. Kwa nini? Tumeachia shule, tumeachia mtandao, Ona bana, kuna walimu kwenye mtandao tumewaachia kwa sababu tunasema wakisasa na watoto wetu tumewapeleka shule, wamesoma. Sasa mtoto akishasoma si ni mwerevu? Kakwambia nani kwamba akisha kwenda shule ni mwerevu? Mtoto kwenda shule, angalia mitaala ya shule yetu, unakwenda tunabadilisha, lakini unakwenda usome upate kazi, ajira, si unakwenda upewe adabu na maadili.
Si malezi.
Hapana, haufundishwi mambo ya ndani ndani kama mambo ya uhusiano maneno katika shule, wafunzwa upate kazi. Kwa hivyo tunaachia sasa, wazazi tunalegea. Sasa tukiachia kama alivyosema Abdalla, Biblia inasema hivi, mfunze mwanao njia ipasayo, naye hata sawa atakawa akiwa mtu mzee. Kwa hivyo ina maana kwamba wewe mzazi ukimfunza mtoto hata sawa, na kwa kweli watoto hujifunza sana kwa kuangalia na kusikiza.
Ukweli.
Kwa hivyo hapa tunaleta matatizo wakati ambapo tumekuja. Hatuwezi kupata kijiji sasa kama ulivyouliza. Hatuwezi kuwa na jamii kwa sababu tuko Nairobi, mji wa kabila nyingi.
Hii state kwani zaitwa nini?
Sasa watoto lazima wawe kinairobi. Na sasa utamaduni wa Nairobi ni upi? Culture Nairobi ni ipi? Haina ukweli, ukweli inaegemea wapi? Wazungu si wazungu, Waswahili si Waswahili, Shengi si Shengi. Sasa ni culture gani, tamaduni gani? Kwa hivyo hapa ndipo palipo na utata wa malezi.
Aha. Kwa hivyo Abdalla, labda wewe uzungumzie kuhusu swala la mtandao. Najua siku hizi kila kitu kipo katika mtandao, na labda kijiji chetu kiko kwenye mtandao, kwa sababu mambo mengi tunajifunza kwenye mtandao. Wazazi ambao ni wachanga tunaona vile wengine labda wanalea watoto wao mtandaoni, na pia sisi tunafuata vile.
Sasa hapa ndio kuna tatizo kubwa sana. Manake Waswahili wanasema msahau mila ni mtumwa. Sisi kama Waafrika tuna mila zetu, desturi. Mtandao ina walimu, mtandao ina waadhiri wengi ambao wanakuja na njia ya kutafuta hela, kutafuta pesa peke yake wanaleta kwa mtandao. Unataka kuvala, yanakuwekea kwa mtandao. Unataka kukula, unataka kupika, kwa mtandao. Utamaduni za kikwao wanakuweka kwa mtandao. Lakini ni wapi, ni lini wewe umeangalia mtandao ukapata kwamba kuna mzee, kuna mama amekaa na kufunza wewe kafanya hivi fanya wako, lakini wakifika hapo wanapita haraka haraka, wanataka kuona zile zinawavutia, zile ambazo zinameremeta. Mimi nakwambia hivi dada yangu, naomba unisikize vizuri. Haya ndevu tuko navyo sio maridadi, ni busara. Waislamu wanasema kwamba ni sunna.
Ni sunna.
Unaona? Ukiona mtu na kihara hiyo ni busara. Siku hizi anageuza anasema kwamba kihara bila pesa ni kidonda. Hii ni busara inakwambia. Mimi sina, mimi ni kunyoa, lakini ni busara ukae ukijua hivi. Maana yake wazee, ukiona mtu amekuwa na kihara, mtu ana ndevu, huyo ni mzee, kwamba ana busara, anafaa awe kama mzee ambaye ameona mengi, anaweza akaweka chini awafunze, awe na shule yake ya kufunza maasala ya utamaduni. Msahau mila ni mtumwa, alisema wazee wetu wa kale, ambapo tumesahau mila, tunaingia kwa mtandao. Unaambiwa ndio mahali fulani kuna hela, mtu amepata mtoto wa kike, mtoto wa kike amepata mwanaume, kuna hela, njoo pale hela. Ushaona hela, unafuata hela, hela itakuwa hela, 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 badala ya kuleta raha inakuwa karaha, mnaanza kulia. Maana huyu mtoto hakufunzwa masuala za mtandao ya kwamba chochote unachoona kwa mtandao, zingine puuzilia mbali. Mwanangu, kaa chini nikueleze ya kwamba hii mtandao unachokiona imekuja na mambo mengi, achana nayo kabisa. Chukua zile zinaweza zikakusaidia. Utafuta kazi, sawa, mtandao itakusaidia. Unataka kujua kupika, upishi nani, sawa, itakusaidia. Unataka kujua gari gani imetoka mpya nani, sawa, itakusaidia. Lakini kuna masuala zingine, wengine unakuja kwamba ni mashenga kwa mtandao. Huyu mshenga atakupatia mtoto wa kike, utamlipa, atakupatia mwanaume, utamlipa. Lakini ikiwa karaha utamuona wapi? Yeye ashachukua hela ameenda zake. Hapa ni kudanga, unafunzwa kudanga katika mtandao, wewe unakubali. Unaruka viwanja katika mtandao, wewe unakubali. Mtandao sio kila kitu iko kwa mtandao ni kizuri, na mtandao sio ya kwamba ni ya Afrika. Mtandao tumeletewa na wazungu waliokuja wakizunguruka wakasikuwa na kizunguzungu tukawapatia jina wazungu. Kwa hiyo sasa mambo na mtandao inafaa tuchunguze, tuchague ni yapi yanaweza kutusaidia katika mtandao. Kunazo zingine ndio ni faida, maanake dunia inabadilika, maanake dini pia inasema kwamba ni vizuri utafute busara ya dunia, akili ya dunia na ya Mwenyezi Mungu. Unaona, ya hii ya dunia ambayo unatafuta ya dunia, tafuta ya dunia ambayo itakupatia faida. Sio kila kitu katika mtandao wewe umechukua utakuwa wewe sasa wewe ni zuzu. Maana kuna kila kitu ukiambia wewe unaona ni kitu kizuri, unakubali kila kitu, itakuletea karaha.
Unakubali kila kitu.
Ndio basi ndio itu tunaona. Inafaa turudi katika enzi zetu jamani. Wazee wakae chini, ajua kwamba mimi niko na ndevu, nishakuwa mzee. Anza kufundishana pale kwako tu.
Ukiingia kama baba, mtoto ameingia, amekaa, mgeni amekuja, anaona mtoto mgeni ameingia, badala asimame asalimia mgeni aende zake, amekaa ako kwa simu. Mgeni ashangaa, mwambie kwamba binti yako akwaje? Atakutusi huyu, wako hivyo, siku hizi wako hivyo. Alafu na wewe uko na ndevu, na wewe ni mama.
Hata yeye ana
Kazi ya mama ni nini? Ukishakuwa mama, achana na mambo ya usichana. Kubali wewe ni mama. Mama ni busara. Lea wanao vizuri, wakija wengine ukiona anafanya makosa pia mrekebishe, ndio kazi ya mama. Naam, mama ni kulea.
Na Bi Maliwaza, wewe utasemaje kuhusu mambo ya mtandao? Unajua siku hizi wanawake wana shughuli nyingi, kwa hivyo wanajipata kuwa wataona tu vitu kwenye mtandao waseme labda nikifuata hivi nitaweza kumsaidia mtoto wangu.
Mimi kwanza nikisikia ati kuna shughuli nyingi na napigwa na butwa, kwa sababu zamani ndio kulikuwa na shughuli nyingi. Manake mama alikuwa akiamka enda shamba, shamba enda kufanyaje? Shughuli nyingi pale utalima, ukitoka kulima uende kwa kuni, ukitoka kwa kuni uende kisimani kuchota maji. Sasa siku hizi vitu vyote viko pale, twaviona, hamna shughuli, hamna.
Na si wameandikwa kazi, wanakwenda kazi usiku, night shifts. Utajua mtoto wako anafanya nini usiku.
Unajua sote twapenda kuzaa, lakini kuzaa kuna wakati wake, na kuzaa kuna sheria zake, na kuzaa kuna uzito wake wa wewe utaingilia wapi ukiwa mama, wewe utaingilia wapi ukiwa baba. Kazi haziwezi kosa kufanyika. Ndio yale mashamba ya zamani yaliwachwa, sasa kazi ndio shamba. Lakini vipi wewe usijipange vile unaweza kukaa na mtoto wako ukamweleza siku gani wewe tengeza mambo yako, jiwekee timetable yako mpaka na mume wako, mwambie baba mwenye nyumba, Jumamosi kuanzia saa 8 mpaka jioni nitaka tukae sisi familia. Mnakaa tu una joke na watoto wako vile mwataka wabembelezwe. Ehe baba, tushakaa na wewe umetuona mimi na babako.
Napiga story.
Ehe, mwakaa katika mduara kama vile tumekaa. Wewe wapenda nini? Nakaa tu, mpatie uhuru wake. Aongee, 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 aongee. Utajua huu mtoto mkazo atakauweke wapi. Mwingine ongea, ongea, ongee, mwingine ongee, lakini unawarudisha nyuma kiakili. Wewe ukifanya hivyo, unaona utakuwa na malengo kama babako. Babako amekulea, umeenda shule, karibuni utamaliza ama umemaliza, umeona yale matunda. Wewe hadithi ile umetupigia hapa, watoto wako wataona matunda. Oh, madhe sijui nini nini, wamwambia na kupatia nafasi, fikiria jambo lile litasaidia familia yako. Manake kuna wakati tuko na nyinyi na kuna wakati mutajisimamia. Iko katika dini, tutaishi pamoja, lakini kuna siku tutatengana, ujisimamie. Wewe ukijisimamia utajisimamia vipi? Utamuiga babako ama utamuiga mamako? Kwa hivyo wewe chukua nukta zako tatu kama pale, uachie hii homework. Watakaa mupite Jumamosi ingine tukutane tena. Ehe, mulipata shauri gani? Oh, mimi kweli nilikaa nikafikiria, nikaona badili ya kwenda hivi na hivi ama kupata mashauri katika mtandao, wacha tukage na baba hivi tuko atupe mashauri. Naonekana nikimfata baba tutaishi vyema. Unampatia. Siku hizi kizazi cha sasa unaweza hata wauliza, kwa nini nyinyi mnaoa baada muda mfupi?
Mwacha.
Hakuna baba, hakuna mama, kwa nini?
Wanaoa haraka.
Makosa iko wapi? Iko kwa wazazi ama kwenyu? Sasa mko darasani, naweza makosa iko kwa wazazi ama makosa iko kwetu. Kivipi? Utajirekebisha aje? Mbona sisi tumeoana na baba yenu, hatujawazaa tumeishi, tumewazaa tumeishi, tumewalea tumeishi, tunazeeka, nyinyi bado munaishi. Na nyinyi sasa mtotaka mtulee vile nyinyi tuliwalea. Tulifanya nini? Hatukufanya mirako. Ni tabia na kuchukua mfano wa malezi. Chukua babako amelelewa vipi, fanya huo ndio mtandao wako.
Chukua mamako alilelewa vipi na amekulea vipi, huo ndio mtandao wako. Hivi vingine kwa mtandao hauzuiwi kuingia, lakini jiulize, mimi ukija kwa hii nyumba, tushawapigia hadisi hapa tukawambia mimi na mama yenu tulioana kwa mtandao.
Lakini labda wakati wa mtandao haukuwa, ama hata kama ulikuwa.
Hakuna. Ndio sasa wawapa picha, wawaambia hakuna. Ndiyo sababu tumeishi miaka hii tulionao, tukaweza kuwabeba na tukaweza kuwasaidia nyinyi mukasoma. Unaona, unawatolea sasa mtandao athari yake ni nini, na kutokuwa na mtandao uzuri wake ni nini. Unawaeleza, unakaa nao chini, unaambia ukiona hawa wanavaa uchi, ati mnakuja na nyinyi mnaiga mnavaa hivyo vishoti sijui vinini.
Hata nyinyi mnavaa uchi.
Hiyo si madili yetu. Wale wako biashara wanataka nyinyi mununue, wao wapate pesa. Na ukishanunua wewe utapata faida gani? Ushatembea uchi mbele ya babako. Mimi mamako hujaniona ngitembea uchi. Kwa nini wewe utake kutembea uchi? Kwa hivyo usiige tabia isiyokuwa yako, usiige kitu hakiko katika utamaduni wako. Iga vile wewe unataka. Kama ni mtandao unaingia, unasalimiana na marafiki, salimianeni. Na sisi kusalimiana na marafiki walikuwa wanakuja ndani ya nyumba. Huu ni mtoto wa fulani anakuja, tunamuona kabisa.
Mnawaona.
Hakuna cha mtandao, sijui yukoje huu mtoto ama amelelewa wapi ama nini. Unakuja unaambiwa, oh, ukitaka kuwa tajiri ni follow me. Una follow up. Na utajiri ndio mtandao.
Si ndio mtandao?
Na ndio unaona inaleta visa vingi vya uuaji, kwa sababu wao wana follow. Hichi kitu una follow unakijua. Kaa chini, kaa na wazazi wako, mwambie mama, mimi naona hii na hii katika mtandao, hebu jaribu kutueleza tuelewe ni nini kitakuwa baada ya hii mtandao. Manake faida ya mtandao mi naiona labda ni biashara na kutafuta kazi, ndio kitu muhimu.
Lakini pia kuna mafunzo kama vile Abdalla amesema, ukitaka kujua kuvaa mtandaoni.
Mafunzo gani? Mamako akikuzaa kukufundisha kuvaa, babako akukufundisha kuvaa, babako anavaa suti.
Lakini yeye haelewi mitindo ya sasa.
Nani?
Si, kama mamangu sasa, yeye mtu alizaliwa 1960.
Sofi, wacha nikwambie, hii fashoni zilikuwepo hata zamani. Hizi mabell bottom sijui zilikuwa, lakini zilikuwa zivaliwi hii style ya sasa. Wewe utapita mbele ya babako umevaa kinyasa. Zilikuwa zinavaliwa, ni kuiga sasa. Kwanza ndio wanarudi mavazi yale ya zamani, ndio sasa yameingia, yameanza. Unaona hata wameanza kuacha kuvaa manywele, ngashukuru juu walikuwa wanaiga wazungu, wanarudi kusuka kama we vile ulivyosuka.
Kama mimi.
Kama msichana wangu pale anasuka mistari yake, mpiga kamera yuko smart kabisa. Hizi nywele twanunua kila saa ndio zafanya watoto wakauliwa. Maanake utazitafuta, na ukizitafuta hizi kama vile ulivyosema, atafanywaje?
Oh, na zina bei kali.
Ashaambiwa na Abdalla hapa na anaona na kipara, ajua kaiko pesa.
Najua huyo ana hela
Follow me. Ukinifollow ndakununulia wig, hata utapata gari.
za kununulia wig.
Wewe ukifika kwenyu amuli vitu vile umeandaliwa, hata ujiulizi wewe msichana, kwa babangu amenilea, amenizaa, amenitunza, hakuna hii hata iko kwa madili ya dini, maana ni israfu.
Mambo mengine.
Kuna pombe juu, kuna pizza, kuna kuku, kuna chips, vitu vya kuliwa safari moja.
Bila shaka na mtazamaji, ni maoni yake Maliwaza, lakini sasa tunakwenda mapumzikoni kidogo, usiende mbali, tutarejea papa hapa, ikiwa leo tunazungumzia swala la malezi ya watoto. Je, yanaathiri malezi ambayo mtoto anapata, yanaathiri vipi maisha yake? Kwenye mduara wa Maliwaza, usiende mbali, endelea kutazama KBC. Karibu mtazamaji, unaendelea kutazama kipindi Kudzacha, ambapo hii leo tunazungumzia swala la malezi ya watoto, ambapo tunakuuliza kwenye mduara wa Maliwaza, je, malezi ya watoto yanaathiri vipi Watoto ama malezi ambayo mzazi ataweza kumpea mtoto wake atamwathiri vipi yeye kuweza kutangamana jamii. Na tutarejea kwake Bi Maliwaza kwa sababu kuna jambo ambalo alikuwa ameanza kulizungumzia kuhusu haswa masuala ya mitandaoni, ambapo unawapata hata wasichana wadogo wanaweza kudanganywa pale kwenye mtandao na kuweza kuwafuata watu wakiwadanganya labda watawapatia pesa, na wengi wao tumeweza kuona kwenye taarifa zetu hata kwenye mtandao, wengi hupoteza maisha ama wengi huweza kufanyiwa mambo ya kiajabu ajabu tu. Bi Maliwaza, utaendelea tuna ile hoja yako.
Ehe. Sasa unaona Nancy, hii kukaa chini na watoto ni kitu muhimu, kwa sababu sasa itabidi hata kama wewe wenda kazi usiku ama wenda saa ngapi, kuwatofautisha watoto mtandao na vile wewe umelelewa ni vitu viwili tofauti, ni usiku na mchana. Huwezi fanya usiku uwe mchana. Kwa hivyo ukiniambia kizazi cha sasa, kama vile ulivyosema, watu wenda kazi, wengine wenda usiku. Zamani wazazi wetu walikuwa wakienda kwenye mashamba na wanaacha wametayarisha chakula tayari, kile cha usiku cha watoto kula na nini. Sasa tumepotezwa na hii maisha imekuja sasa, tufanyeje? Kwa sababu imelemea mpaka wazazi, imelelea watu wa dini, imelelea madrasa, imelelea kanisa, yani mpaka sasa tunakaa tu tunawaangalia watoto wanavyofariki, na unaona vile wanafariki. Na pia tuwajuze watoto pesa ni nini. Hii jambo la pesa ndio imeleta hii mambo ya mtandao, watoto kufuata, kwa sababu sisi hatukuambia pesa ni kifo.
Ukweli.
Kaa chini, mwambie mtoto wako usipende hii pesa mapema mapema, hata ukiwa nayo wewe. Mamangu alikuwa akiniambia ukishika hii pesa muite Mungu kwanza na umlani shetani, kwa sababu inaweza kukupoteza.
Amin.
Ukweli.
Kwa hivyo wewe unapokuwa na pesa, mwambie mtoto wako hii pesa si yako, ni yangu.
Ni yake mzazi.
Yes. Kwa sababu ukimwambia vile atakuuliza vile umeniuliza, kwa nini umesema hivyo? Kwa sababu nataka wewe ufanye kazi, upate pesa yako ya halal, upate pesa yako ile hujachukua kitu cha mtu, upate pesa yako, wacha kuitiwa itiwa. Ni kama kuku inarushiwa mahindi, haijui mahindi kulinatoka, kuku imejizama imekula. Napata kuku inakula mahindi hata yenye sumu. Kwa hivyo mimi nikikwambia hivyo sio na kuchukia. Nataka wewe mtoto wangu ujue kujitafutia pesa na njia sawa, na usipende pesa za nyepesi rahisi za wewe ukiambiwa oh, follow me, kuja tukutane mahali fulani. Huu mtu hata hujamjua, hujakutana naye, akwambia nakupa deposit, angalia kwa simu yako ina 30,000 ndani.
Mama yangu.
Wewe kuja, si hao waliuliwa juzi wanne walitekwa hivyo. Chukua hiyo pesa alafu uje baadaye ndakupa hiyo 20,000 iliyobaki.
Hiyo ndio balance.
Ule naye katika furaha yake, kwa sababu ana marafiki zake, akamjibu pale pale kwenye simu, nina marafiki zangu watatu, kwa hivyo tutakuja wane.
Mwambia kuja nao.
Huyu akafurahi, biashara imeiva kwa sababu ametekwa na nini? 30,000. Muoneshe mtoto hii pesa ndio iliua Yesu. Akasalitiwa na rafiki yake mpenzi, akafanya mpaka akapoteza uhai. Kwa hivyo wewe binadamu, hii pesa Mungu aliilani wakati ule. Kwa hivyo hii pesa si nzuri kwetu, ni nzuri kwa sababu tunahitaji kwa matumizi, lakini namna tunavyoipata na namna tunavyoitumia na namna mwenye kukupa hii pesa. Kwa nini akupe 30,000 zote?
Bure tu.
Alikuona wapi? Wewe ulimuona wapi?
Na labda nikuja kwako Babu wa Kasiaka nikuulize kuhusiana na swala la kudhibiti mtandao. Kidogo itakuwa ngumu kwa sababu mtandao hata hapa tunatumia mtandao. Je, itakuwaje sasa kwa wazazi ambao itakuwa vigumu hata kwa serikali kudhibiti mtandao na yale mambo ambayo yanawekwa mitandaoni?
Wajua Nancy, mtandao umekuja kwa makusudi ya kuweza kurahisisha mawasiliano. Sasa hivi ninaweza kutaka kuwasiliana na mtu Marekani bila kumwandikia barua, kwa mtandao tu. Yaani sasa kurahisisha mawasiliano, mtawasiliana namna gani?
Kuna jambo ambalo tunaliangalia malezi. Sasa hapa ndipo panahitajika kwamba tunapowalea watoto tunazungumzia hata na mawasiliano ya mitandaoni, tunazungumzia habari ya vitu tunavyoviona. Ametaja kitu Maliwaza, tunazungumzia hata fedha. Yani malezi ni kutaka kuketi na hawa watu tuweze kuzungumza na wao. Nataka kukupa mfano mmoja. Juzi nimekuwa nikizungumza na binti mmoja, mtoto huyo alikuwa ananieleza mambo yake ya uhusiano na kadhalika, na hivi ndivyo malezi yalimuathiri yeye. Aliyatizama malezi ya baba, uhusiano, mapenzi ya babake na mamake. Walipendana, wakaoana, wakakuwa, lakini baadaye babake akaja akamuoa mamake. Kweli, true story. Sasa huyu msichana yeye aliathirika kiasi gani? Kwa sababu aliangalia haya mapenzi, uhusiano, akajiuliza, je, sasa mapenzi ni nini iwapo mama na baba wanapendana hivi? Kwa sababu kila siku pale kwao palikuwa sasa ndio uwanja wa fujo. Kwa hivyo akaangalia akaona, sasa ina maana gani ya kuwa na mwanaume sambuli hino? Na akaona wanaume wote ni sambuli ya babake.
Na wanaweza muua.
Kwa hivyo yeye akachukia wanaume na akachukia kutaka kuwa na uhusiano na wanaume. Haya, sasa babake alipomuua mamake, yeye akaangalia mapenzi ni nini, akachukia mapenzi, akaona hamna kitu kama mapenzi, maanake kama kungekuwa na mapenzi baba hangemuua mama. Ona sasa hivi ameathirika kinamna gani? Kinyume, ameathirika kwamba hataki uhusiano wowote, ameathirika kwamba hataki mapenzi, anaona hayapo kwa sababu ya matukio yaliyotokea wapi? Kwao. Waona yale malezi jinsi yalivyomwathiri. Kuna mtoto mwingine pia aliniambia, yeye ni mtu mzima, si mtoto, mtu mzima na miaka 35. Ana mke na watoto, lakini mke wake analalamika, huyu bwana mbanifu sana, hela hampi. Akitaka kwenda fanya shopping, bwana anamwambia, bwana unataka hela ngapi? Nataka 2000. Anampa hizo zenyewe, na akaenda fanya shopping, akirejea anamwambia, hebu nipe hesabu ya matumizi ya pesa zile nilizokupatia.
2000.
Sasa ikawa lazima kuelewa huu bwana kwa nini anakuwa mbanifu, kwa nini anakuwa mchoyo, kwa nini anabania hela. Kufuatilia, baba yake alikuwa mchoyo na alikuwa anasema hivi, mwanamke si mtu wa kupewa pesa na mwanamume.
Alikuwa mchoyo. Ha.
Kwa hivyo na huyu mtoto anakuwa anasikiza kila siku baba na mama wanalumbana kwa ajili ya pesa, wanagombana. Basi hizi tabia yeye mtoto wa kiume akachukua, akajua da, kumbe mwanamke si mtu wa kupewa nini?
Hela.
Hela. Waona sasa vile ambavyo malezi haya yanaathiri mtazamo wa mtoto huyu kwa pesa. Watoto wengine wale ujali wa wakawa werevu, wakiona mapungufu katika uhusiano wa wazazi wao, huja wakasema, da, mimi singependa niwe kama hivi, ningependa niwe kivyangu. Sasa huyu mtoto unapata anakuwa na maisha yake tofauti, kwa sababu hataki yawe kama ya babake. Na kwa hivyo anapotoka katika ile tabia ya babake ama mamake ama wazazi wake, anatoka, lakini ni kwamba anadharau fulani, lakini huja akaanzisha maisha yake. Wachache huwa wanaonekana. Kwa hivyo utaangalia kwamba hili suala la mtandao ni suala ambalo lazima tuketi tukazungumza na watoto. Alivyosema Maliwaza, tunaulizana mtandao huu wewe unautizama namna gani? Nataka kupata maoni ya watoto. Wewe unauona namna gani? Katika mtandao kuna mambo ya mapenzi. Je, mnaulizana maswali? Maanake hawa ni watoto, ndio kuzungumza kule communication na watoto. Mtandao wewe unauona namna gani? Hebu sikiliza wanavyosema watoto, unawafaidi namna gani? Sema siku hizi baba, nikitaka kufanya maombi yoyote, nikitaka kujaza fomu zozote za kwenda chuo, lazima mtandao. Hilo zuri.
Mtandaoni.
Lingine sasa, hebu kidogo wenyewe wakueleze yaliyo mapungufu katika mtandao, na ukipata kwamba hawaelezi vizuri, basi na wewe hapo ndipo unaingilia. Alisema Maliwaza, pesa nini? Pesa watu wengi, na hivyo ndivyo pesa wanasema mbaya, lakini mimi ninavyoangalia pesa ni chombo cha kutumia. Pesa lazima iwe ni mtumizi wangu, mjakazi wangu. Pesa isinitawale, maanake ikinitawala basi itakuwa kwamba mimi nitaharibika. Maanake wanasema hivi, kupenda fedha ndo chanzo cha maovu yote. Haijasema pesa mbaya, lakini kupenda ni kama ukasujudu, ukahusudu sana hizi hela, zikawa kwamba bila hela maisha yanafika mwisho. Sasa hapo ndipo pana matatizo. Hela wataka uzipate na uziweke zitende kazi, zikupe faida na wewe uweze kuendelea katika kutenda yale mazuri. Anaelewa maana ya fedha, anaelewa maana ya kuweza kujiwekea, anaelewa maana ya kuwekeza, anaelewa maana ya kila kitu. Sasa mtu anakuwa na mtazamo mzuri kuhusu pesa, lakini akiona kwamba nikipata pesa nimepata kila kitu, naweza kufanya ninavyopenda, basi hapo ndipo kuharibika.
Pesa haimaanishi ukizipata ufanye unavyopenda. Pesa zinataka ufanye inavyopendeza wewe na wengine. Sasa hapa huyu mtu anaanza kujifunza, waona sasa. Kwa hivyo mtandao kudhibitiwa ni kwamba sisi wenyewe wazazi tuhusike moja kwa moja katika kuyajadili haya masuala ya mitandaoni na wanetu. Kwa mfano alisema mama, mtu umekuja uchi, unamwambia bwana yeye, wewe unaonaje hadhi yako kama mtoto wa kike?
Yeah.
Utakuwa unanadi mwili wako? Utakuwa unaupeleka mnadani? Heshima yako namna gani? Wewe mwenyewe unajiheshimu vipi? Unaona ni fahari wewe kujinadi? Unaona ni fahari kwenda uchi? Sasa hii ni kuchokoza akili zao na wao wazungumze. Kwa hivyo utapata kwamba katika kule kuzungumza utapata kuna vile wanaona mtandao si mzuri na kuna vile wanaona mtandao ni mzuri. Sasa wakiona unahusika katika mazungumzo na wao kwa vitu wanavyovifanya, basi mimi utizama filamu na watoto. Wakati mwingine tunatizama filamu alafu unasikia hisia zao, wasema pale naye mbaya, pale si pazuri, watoto tu. Alafu mwishamaliza anasema, hey, wewe hii filamu vipi? Imetufunza nini sisi sote hapa? Sasa wale mnaanza kujadili, huo ndio mazungumzo. Ndio, na mahala ambapo unaona mtoto anataka kulegeza kamba aende kwingine, unakazia pale.
Aha.
Unasema bwana yeye, pale bwana mimi sitokubali, maanake wewe mwenyewe kwa akili zako ili unaona ni nzuri. Sasa ni mazungumzo, kudhibiti mtandao ni mazungumzo ya wazazi pamoja na watoto wao kuhusu vile vinavyotendeka mtandaoni na kuwapatia uhuru wa kuchagua vile vya maana na faida.
Asante. Na labda nikuje tu kwako Abdalla Mambo.
Naam.
Kuna swala ambalo limeweza kuibuka katika wakati ambapo Bi Maliwaza alikuwa akizungumza na kusema kuwa ni vizuri, na pia Babu Akasiaka amesema ni vizuri wazazi kuzungumza na wanao, na kuna jambo ambalo hata wanasaikolojia wanasema kuwa ni vizuri kuwa na urafiki na watoto wako.
Naam.
Je, waweza kuona urafiki wa mzazi na watoto waweza kusaidia katika kuboresha malezi? Ujue pia watoto wanaweza kufanya, kwa lugha ya mtaa wanasema kukuzoea. So, urafiki unaweza kusaidia kuboresha malezi.
Bila shaka kuna msemo unaosema kwamba kilomba chaliwa ikiwa moto. Unaona, ambapo huyu mtoto wakati ambapo bado ni mchanga, fanya naye urafiki. Kufanya naye urafiki imaanishi ya kwamba hautakuwa unamrekebisha kwa ile mambo yanafanya. Mwanzo kufanya naye rafiki inaweza kafanya kwamba awe karibu na wewe, hata akikosa mwenyewe anakuja anajishtaki ya kwamba baba, hapa nimefanya makosa. Hata yeye anajihurumia sana. Unaweza kupata hata kukula ni shida kwa sababu nimemkosea baba, nimemkosea mama.
Yeah.
Kisa na nini? Wewe unampenda, umemwonyesha mapenzi. Kupenda mtu sio kwamba kwa kusema peke yake nilimnyonyesha mwanangu, nilimbeba tumboni miezi 9, sasa mimi nampenda, alafu nakuwa mkorofi kwake. Usipomwonyesha mapenzi, watu wa nje ambao ataona kwamba wanamdanganya kwa mdomo, lakini kwa roho yao wampendi, atawaangukia. Ndio maana yake unaona kwamba wanaangukia mikono mibaya.
Kwa sababu hajui mapenzi.
Ajue mapenzi. Sasa inatufaa wewe kama mzazi mlete karibu mwanzo na mapenzi. Wewe mwambie, mnaongea, saa zingine unajifanya kwamba nyinyi ni wanarika. Lakini ukiona kwamba kidogo anataka kupita mipaka, unamweka chini, unamwambia wewe sikiza. Hapa inafaa iende hivi na hivi na hivi. Saa zingine unaona huyu mbona saa zingine anakodoa macho, saa zingine kwa hivi. Sababu ndio hali yake. Unawaongelesha vizuri, saa zingine ukija na kitu unawapatia, unawaleta karibu. Unaona? Sasa itakuwa virahisi wewe ujue ya kwamba huyu mtoto ako vipi jamani. Hata zile vitu anapitia shuleni anaweza kaa chini akwambie ya kwamba dadi, mimi ile shule sitaki. Kwa nini uitaki? Mimi pale bana kuna kijana mmoja mwenzangu, mwanafunzi mwenzangu anafanya 1 2 3. Unaweza chukua hatua moja kwa moja uende shuleni uambie walimu ya kwamba huyu mwanangu ameniambia hiki na kile. Kwa nini hiyo imeibuka? Kwa sababu amekuwa wazi na wewe, akajua kwamba mtu ambaye ninaweza nikamkimbilia mimi namwamini ni mzazi wangu.
Ni mzazi.
Sasa katika hiyo urafiki ni unaweza ukamwambia kwamba hizi filamu tunazotazama alivyosema babu hapa ni ubaya wao ni hii na hii na hii na hii, uzuri wao ni hii na hii na hii na hii. Katika mtandao, masuala za utandawazi ni rahisi sana, ni kama kana kwamba sasa mnaongeleshana vile. Kuna vitu zingine ijapo tunasema kwamba ni za uzunguni, ukiangalia jinsi wanavyokana wanao ni rahisi. Unapata kwamba mtoto mdogo sana anakuongelesha kama mtu mzima. Kwa sababu gani? Ameletwa karibu na ule mzazi akamuzoesha kwamba wewe ushakomaa na tayari mtoto hajakomaa. Sisi ile makosa tunafanya, unapata kwamba mzazi anatoka kule, mtoto akifanya makosa kidogo hivi, wewe angalia, ndio maana kuna kichwa kama buffalo, unaona? Sasa hizi ndio vitu unaambia mtoto.
Kichwa cha babako.
Hata akifanya vibaya katika mtihani, sasa kwamba nilijua, wewe nilijua, mimi niliuza mjinga kama baba yako wewe.
Mjinga kama babako.
Niliuza ng'ombe nikufunze, basi kumbe nimeuza ng'ombe nikacha ng'ombe nyingine napeleka shule.
Nifunze ng'ombe.
Aha.
Unaona vitu kama hivyo. Sasa mtoto anakuwa ya kwamba mimi sasa kumbe mimi mjinga mimi.
Lakini kina mama wa Kiafrika si ndio?
Haifai, sio vizuri, sio vizuri.
Wanamwagiwa.
Huyu mtoto hataki kufanya vibaya, wewe mlete karibu, sema baba utaweza, mimi najua nilijaribu pia mimi ilikuwa hivi na nikatoboa, utatoboa. Omba Mungu ni kujikaza na nini, unaweza baba, mpatie uwezo, mpatie moyo ya kwamba wewe, maneno manake ina nguvu katika ulimi. Ulimi ina nguvu, na ukimwambia kina kitu unaweza kumwambia mtoto inaingia hadi kwa mfupa, hata haisahau, atajichukia mwenyewe. Muonyeshe yeye ni mtu bora katika dunia. Mungu alikuumba na sababu. Anza kumwambia mambo kama hayo, unapata kwamba mtoto anafurahi, anasema hasa kutoka kwa nyumba aseme hata mseme nini, mimi ndio bingwa.
Najiamini.
Basi.
Unaona nchi kama Korea wanafunza watu wao kwamba sisi ndio matajiri sana kuliko watu wote, sisi ndio tuna nguvu sana kuliko watu wote.
Hawezi kujiua.
Sasa watoto wanakaa wakijua nchi yetu ndio nchi bora kuliko nchi zote. Unaona, sasa mtoto ukianza kumwambia kwamba yeye sio bora, hata akiwa kwa darasa mwalimu hata chukue ngoma apige ipasuke, haitaingia kwa akili. Unaona, sababu wewe kama mama, wewe kama baba kule nyumbani ushamdharau ule mtoto, wewe ushamdhalalisha. Sasa akija shuleni hata anaona kwamba mimi napoteza tu muda, sitaweza. Mtoto anaona kwamba babangu anitaki, mamangu anitaki. Wapende, walete karibu, utajua siri sana ambayo iko ndani yao.
Aha. Na tulipoanza kipindi kuna jambo ambalo Babu wa Kasiaka aliweza kuzungumzia akasema kuwa kila jamii labda ina mbinu zake za malezi. Na nataka kuuliza Bi Maliwaza, utapata katika nyakati tunazoishi sasa, labda mimi na kabila langu na nimeolewa na mtu wa kabila lingine, unapata kuwa wao wana desturi ambazo kwetu mambo ambayo wanafanya kwao si makosa, kwetu labda ni makosa.
Hakuna.
So katika hali kama hiyo, wazazi wataweza kusaidikaje kuhakikisha kuwa wamewalea watoto baba na mama jamii tofauti, lakini wamewalea katika, wamewapa malezi ambayo yatawasaidia kuweza kutangamana na watu kwenye jamii?
Unajua kitu kimoja, ili swala liko huko nje sana, na ndio unaona kama wazee wangekuwa wakifunguka, kina Abdalla wangekuwa wanaweza semeza kabla ya harusi, ingesaidia sana. Lakini ubaya wazazi wanaume, akikupenda amekupenda, akasahau kuna mila na desturi za kipekee ya kikwao, na kuna desturi za huu mama umemleta ule umempenda na kikwao. Kwa hivyo nyinyi na wakati ule penzi likiwa halina stop, halina utasema simamisha kwanza. Sasa inatakikana mwanaume, kwa mfano we umempenda mtu sio kabila lako wala nini, sote ni Wakenya, lakini tamaduni ndio mbalimbali.
Tofauti.
Kaa chini, mweleze ule mwenzako mapema, mwambie mimi nakupenda na wewe wanipenda, kwenyu kukoje? Kaeni kwa mduara, kwenyu kukoje? Wanapenda aje? Wanapenda nini? Wanapenda vipi? Pale naye akwambie, na wewe umwambie kwetu basi tukifanya hivyo kwetu ni vibaya.
Ni makosa.
Kwetu ukija usifanye hivyo, kuna kiti cha baba, haukiingia sitting room ufai kukikalia. Ni mila yetu na desturi. Kwenyu tukija tuko free, karibuni, unafanywa hivi mkono, chagua pale utakaa. Sasa kwa sababu ya kukosa vitu kama hizo kuelewa, Nancy, ndio inaleta unaona watu wanaleta kabila nyingi, ati sijui ni kuolewa na kabila hii, kuna ugomvi ama nini. Makosa bado ni hawa wazazi na
Na pia kuna come we stay, so hapa hamna mahali pa hakuna mtu anajua hata mmeoa.
hakuna, ni kweli hakuna watu wanajua wameoana. Kuna kabila nyingine kama hivyo umesema, kama stay, ana mke wake tayari, wewe unakuja kama stay, utakaa tu hapo kama stay. Siku ile utastuka ukianza kumwambia baba we, si tumekaa muda mrefu, mbona hujanioa, mbona hujanipeleka kwetu?
Yeah.
Sasa hiyo ndio anza kuambia mambo mengi, unajua nina bibi, Nina watoto na kwetu hatutaki hivi.
Kwetu hatufanyi hivi na hivi.
Amekupotezea muda kwa sababu ya ubinafsi wake. Hawa jamaa hawa wawe wazi, wawe wazi.
Sema ukweli. Na bila shaka
Hata oye naniambia nitakuwa karibu, naambia ni kabla yako ati madhe wewe usitoe, naambia hapana. Ndoa zikidumu lazima watu wakae chini, tuambiane ukweli.
Ni ukweli. Na mwelekezi anasema tuna dakika moja tu, labda nitampea Babu wa Kasiaka aseme jambo la mwisho kabla tujafunga.
Nanzi, kuna jambo anasema Maliwaza, unajua hilo lilouliza, kama tamaduni zenu ni tofauti, mtaketi alivyosema Mduara, alafu mnakuja na mwafaka, inakuwa kwamba wewe umetoka wapi? Mimi Mdigo, mimi Mkamba. Sasa nitajua mila za Wadigo na hajui za Kikamba. Nikienda kwa Wadigo lazima nifuate zile sheria alivyosema. Yaona na yeye akija kwetu, alafu watoto wetu lazima wazijue zote, usiwafiche, ili kwamba akienda kwa wajombaze anajua, akija huko basi ndio mwafaka ule.
Kweli.
Na malezi yana athari kubwa sana kwa watoto. Kwa sababu gani? Watoto huwaamini, alivyosema Abdalla, huwaamini wanaloambiwa na wazazi wao zaidi wakiwa wachanga. Hata wao watu wa ukubwa waweza kusahau.
Asante sana mtazamaji, bila shaka kufikia hapo tunatamatisha Kudzacha Ijumaa ya leo. Shukran sana kwa kukuwa nasi hadi kufikia sasa, ingawaje hatukupata fursa ya kuweza kusoma maoni yenu kwenye mtandao, lakini wiki ijayo tunakuahidi kuwa tutaweza kusoma maoni yenu. Shukran sana Bwana Babu wa Kasiaka, Bi Maliwaza na Mambo, na tukutane tena wiki ijayo papa hapa kwenye Kudzacha. Naitwa Nancy Onyancha.